Kama vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Spola, hivi wewe maisha gani umejichagulia wewe mtoto wa kike? Yaani kama usipobadilika hizo tabia zako, humu ndani utahama. Haki ya Mungu, marehemu mama yetu hakutulea hivyo. Wewe umezitoa wapi hizo tabia za kijingajinga? Spola, tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Hapa ni kwangu.
Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina.
Ah, asante Mungu wangu kwa kumpa roho ya huruma na utu yule kiumbe chako. Mwenyezi Mungu muongezee zaidi yule dada alipotoa. Asingelikuwa yeye ningelala njaa tena. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunipatia chakula kupitia yule dada. Awe. Nani?
Kashasha hapa ndugu yako wa damu.
Ah, Kashasha. Ah, ndugu yangu vipi hali?
Hivi ndugu, sijakuona toka jana nikapata wasiwasi. Si unajua sisi tunatumia pumzi za kuazima hivi. Mwenyewe akihitaji muda wote anachukua.
Ah, ni kweli kabisa ndugu yangu Kashasha unachokisema. Usipomuona ndugu yako kwa siku nzima katika dunia ya sasa, ni vyema kabisa ukaulizia. Lakini kwa upande wangu alhamdulillah bwana, niko salama.
Ya, kama uko salama nashukuru Mungu, lakini kesho hebu tuamkie Vingunguti pale machinjioni. Kuna mtu ameniambia tunaweza kupata vibarua.
Ah, wacha we. Mwanaume kupambana kaka. Tutaenda.
Sawa sawa.
Japo kuna kamchongo fulani hivi nakasikilizia. Kesho nitakusimulia vizuri kakitiki baba.
Ah, unanipa kimuhemuhe?
Ah, kimuemue cha nini baba? Kesho nitakusimulia. Kwako mwalimu Kashasha. Kesho.
Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Wewe sipendi dharau. Hizo dharau zako waletee hawa wapumbavu wenzio unaoshinda nao na chati nao kutwa nzima, sio mimi. Spola, kama unajiona umekua, naomba uende ukadange tena haraka. Toka. Toka mbele yangu.
Hello madam.
Mboka.
Naam boss, nimefika, nipo getini hapa.
Oh, umewahi au umekimbia wewe?
Ah, madam bwana. Mimi ni mtu wa kasi na viwango, kwa hiyo chapu kwa haraka tu nimefika hapa mkuu.
Haya sawa, kuna mtu atakufuata hapo getini.
Sawa, shukran sana boss, namsubiri hapa na Mungu akubariki sana na heri ziwe nyingi sana juu yako mama.
Karo,
Dada.
kuna mgeni wangu yuko getini, naomba uende ukamfuate.
Dada, nikuandalie chakula?
Hapana.
Juice?
Usijali mdogo wangu, niko sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karen, huyu ni nani?
Mgeni wake dada.
Mzee wangu. Ah, karibu sana.
Nashukuru sana bosi.
Hebu nikumbushe, uliniambia unaitwa nani?
Bosi, mimi naitwa Mboka Ndimile.
Oh, Mboka. Karibu sana.
Shukrani bosi.
Karen, huyu anaitwa Mboka. Ndio atakuwa anawasaidia kazi zote za hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba umpokee vizuri, mumpe ushirikiano. Utamuonyesha mazingira na kumfundisha nini cha kufanya. Kuhusu malipo yake nitamalizana naye mwenyewe. Sawa?
Sawa dada, hamna shida.
Bosi wangu, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu.
Usijali, usijali.
Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu.
Usijali Mboka. Haya. Kaa.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae kama nimechoka taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa wanahisi ni juhudi.
Hivi una nini wewe? Wewe mtu gani huna heshima hata mbele za wageni?
Mgeni atakuwa yule bwana. Kwanza ni nani?
Ni mfanyakazi wetu mpya. Pia usimdharau msiyemjua.
Mbona kituko? Kumbe yule ndio atakuwa mfanyakazi wa humu ndani kutusaidia kazi. Like serious?
Ndio, kwani kuna ubaya gani?
Hana hata haja ya kutupikia hiyo chai. Sembuse chakula.
Siri ya sifuri, fumbo lisiloonekana.
Kaka Mboka.
Naam.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Be free, yani usiogope. Sisi dada yetu akitutambulisha mgeni, tunamchukulia kama familia. So, karibu sana.
Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Karen.
Yes.
Mimi natoka kidogo. Hakikisha hapa kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa dada, hamna shida.
Mboka. Nifuate.
Shoga yangu Aitham, nimemisi mchoko vibaya sana.
Hata mimi mwenzangu nimemisi kutoka, maana sasa hivi shoga yangu huyu bwana mara hii ananibana hatari.
Fanya maarifa basi twende club. Si unajua na yale mambo yetu sijafanya muda mrefu. Yaani nimechoka kukaa humu ndani kama mwali.
Nisikia watu walioongea. Starehe gharama. Majuto ni mjukuu. Ipo siku utakuja kuyakumbuka yote unayoyafanya. Nimekaa pale.
Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana